Wasikilizaji watukufu, karibuni tena katika kipindi chetu Funzo Fasihi. Huyu ni Faraji Dumila na hii ni Radio Salam. Wajua, tumekuwa tukiongea juu ya umuhimu ya mtu kuwa na elimu ya kudumu, na elimu ya kudumu haipatikani mpaka mtu naye adumu kujifunza. Nilieleza juu ya muhimu ya mwanadamu kwa saa zote awe na jambo la kujifunza au mambo ya kujifunza ili apate kuendelea mbele, kustawisha maisha yake, kudumisha utu wake, kujua ambayo yapitika wakati ule, yanayofaa kufanywa wakati ule, yanayofaa kujiepusha wakati ule. Kila wakati una mambo yake. Kula yaumin huwa fi shani, hiyo katika Qurani, kila siku kuna mambo yake. Ndio tukaambiwa katika hadithi ya Mtume kuwa msomi usomeshe, kuwa mwanafunzi ujifunze, kuwa msikizi upate kujua yasemwayo, yaelezwayo, lakini usiwe mtu wa nne. La takun rabian, kun aliman au mutaaliman au mustamian, wala takun rabian. Usiwe mtu husomi, husomeshi, husomi, eh? Husikizi wanaotoa hutuba za mafunzo, husikizi. Utakuwa ni mtu wa nne, na hakuna mtu mbaya ulimwenguni kama yule ambaye hajifunzi, hafunzi watu, au hajifunzi, au hasikizi wale wajuao, akapata naye kunukuu baadhi ya yale yanayojulikana. Ndio kaambiwa ni muhimu sana. Ndio ikasema tamko la hikma, taallam min almahad ila allahad, soma tokea uko katika kitanda chako cha bembea pale, mamako akikutumbuiza, yeye huwa akikuimbia nyimbo za kukuanisi upate usingizi, na kule kusikiza ndio kwa kujifunza. Yeye utafikiri yule mtoto hajifunzi, lakini asikia yale mashairi zile maliwaza yale anaoambiwa na mamake. Ndio sisi Waislamu tukahusiwa kwamba mtoto kiasi ya kuzaliwa aadhiniwe. Kwa nini aadhiniwe? Kwanza apate kusikia tamko la Mwenyezi Mungu. Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, ashhadu anna Muhammad. Unaona, haya yote yatakuwa yaanza kumwingia masikioni pale. Atakuwa nani yeye? Atakuwa mustami, pasina kujua kama yeye mustami, lakini wajua bongo la toka akizaliwa mtoto bongo lake huanza kufanya kazi. Ndio ukamwona yualia. Kule kulia utaone kwamba yualia kwamba ameingia mahali ugenini, hajui litakalompata, ndio ukamwona yualia. Au yualia kwa furaha kwamba atoka katika tumbo la mamake, sasa ankuja kuingia katika tumbo la ulimwengu. Haya yote ni mafunzo. Na ndipo yule Geoffrey Chaucer ambaye ni mmoja katika wataalamu wa Kiingereza wa mambo ya fasihi, yani literature, alisema read it all, take the grain and leave the chaff. Soma yote unayotaka kuyasoma, lakini utukue fanaka uwate washwa. Wisha wisha. Wisha ni yale mabaki ya mabamba mabamba yale yanayotoka katika ngano au mahindi. Utaona kwamba sisi twafundishwa mambo yote haya ili tuwe kila siku tuna jambo la kujifunza. Wajua, mtu ambaye kwamba ni ana uoni wa mbali, apitapo huwa na jambo moja, akirudi nyumbani pengine anajifunza, au amemfunza mtu, au ametanabahi kwamba lile alilolifunza limepitika wakati ule ambapo alilifunza alilijua kitambo, lakini sasa waliona lafanyika, ikiwa barabarani, ikiwa chuoni, ikiwa nyumbani, ikiwa ni angani. Unaona kwamba hawa watu angani ambao kwamba leo watu waenda mpaka wapi katika miezi na sayari nyinginezo, kutoka na nini? Kwamba wote kwanza walijifunza jua liko wapi, Wakati ule wa mwanzo ilikuwa pengine hakuna haja ya kutaka kwenda juani au kwenda mwezini au kwenda katika Jupiter au sayari yoyote, pengine ilikuwa hakuna haja jambo lile, lakini kwa sababu watu ni wataalamu, wataka kujifunza, yule asiyetosheka kujifunza ndio akapata taaluma ambayo akaigundua mpaka akafikiri kama hapa nikifanya hivi spidi ya chombo changu hii jahazi langu ile Sputnik au nini au sayari yoyote ataweza kufika. Wajua leo kuna chombo chaweza kwenda kwa saa moja maili kilomita 50,000. Waweza kufikiri wakati huu sisi tuna jambo kubwa tunalofikiri kwamba tuweza kutoka hapa mpaka Nairobi kwa muda wa saa 4, yani kwa spidi ya gari kwa 180. Imetokea wakati mwingine sasa huko Ujapani, Ujerumani kuna train ambayo yaenda kwa kilomita 500 kwa saa. Ushaona, ikiwa sisi tuna train hiyo, yani gari ya moshi namna hiyo, tuweza kwenda Nairobi kwa muda wa nusu saa. Ushaona, haya yote ni kuwa watu waendelee kusoma, waendelee kujifunza. Na huwezi kuendelea kujifunza, huwezi kuendelea kusoma ikiwa husomi vitabu vya maana, vyenye mafunzo mazuri, vyenye taaluma ambazo zimetukuliwa tokea hapo kale mpaka hivi sasa. Ndio tukawa tuwahimiza sana wananchi. Ikiwa umma utaka kuendelea, lazima watu wao wengi wawe ni wenye kupenda kusoma, japokuwa somo lolote lile, si lazima iwe somo fulani na fulani, lakini kila masomo yakizidi, haswa somo la fasihi. Fasihi kwa sababu inakusanya mafunzo mwanadamu anavyofaa kuishi, au wanadamu wenzio atajua vile walikuwa wakiishi mahali pale, au kwa wakati fulani. Ndio likawa ni fungu moja kubwa sana la kuendesha utamaduni wa nchi yao. Ndio ukaona leo kina Wole Soyinka, kina Asnatha, marehemu Asnatha alikufa hivi karibuni, wote wasifika kwa sababu wametunga vitabu ambavyo vinanufaisha wenye kusoma. Ndipo ule job. Hebu tupumzike kidogo, kisha tuendelee baadaye. Naam, katika sehemu ya kwanza tumeonyesha ule msemo wa nani? Kwanza ule taallam min almahad ila lahad, someni, jifunzeni tokea muko kitanda cha bembea kile ambacho mama yenu afanyaje, awatumbuiza kwao, akibembeleza huku kaka, maka amfurahisha huku, ona raha yote, mtoto ona kama yuenda, manake hako patupu afanya jambo au afanyiwa jambo, na huku yuaimbiwa. Wajua sisi tokea kale hapa katika lugha ya Kiswahili kuwatumbuiza watoto wetu kwa mashairi au nyimbo au maliwaza ya elimu ya hikma, kama nilivyoeleza, huanza tokea kuadhiniwa mpaka kutolewa vijihadithi vidogo vidogo vizuri vizuri, akawa nayo watamani kusikia, kama vile wazungu walivyotoa zile hadithi za watoto wadogo vile. Siku hizi sana utaona wafanya katika nini, kaka cartoon. Ile ni sehemu muhimu sana, ikiwa yule mwenye kutunga cartoon atunga kwa ajili ya mafunzo, sio kwa ajili ya kufurahisha tu watoto. Lakini mtoto pasina kuwa ajue yeye wafurahi, lakini wajifunza vile cartoon ile ni mbaya, cartoon hii ni nzuri, cartoon hii ameweza kupanda gari, cartoon ile ameweza kupanda motokaa, huyu ameweza kupanda aeroplane. Yote haya ndiyo mafunzo ambayo yathibitisha ule msemo taallam min almahad ila lahad. Tukumbuke sasa ile hadithi ambayo huendelea kuwanukulia, hadithi ya nani? Ya Shahrazad. Lau Shahrazad hakuwa ni msomi wa mambo ya kidini, ya mambo ya itimai, ya mambo ya wanasharia, ya mambo ya dini, ya mambo ya kujua ulimwengu kitu gani, ya mambo ya fasihi, ndiyo akaweza kumwokoa nani? Kumwokoa babake, kuokoa sichana, kumwokoa alikuwa mumewe. Yote haya yalitokana na kule kufanyaje?
Kujifunza, kuendelea kujifunza. Hakuchoka Shahrazad, hakuchoka kujifunza, ndipo akaweza kuwafunza wengine kwa kiasi kikubwa sana na kuwaokoa watu walikuwa katika janga la upumbavu na dhana zisizokuwa na maana na fikira mbovu alizokuwa nani, alizokuwa mfalme wao Shahrayar, ambaye kwamba waziri wake mkuu ndiye alikuwa baba yake nani, baba yake Shahrazad. Haya yote yamo katika fasihi, na ndio tukachukua kipindi hicho kusema funzo fasihi, yani katika kila fasihi, ikiwa fasihi ya Chinua Achebe, ya Wole Soyinka, ya Ngugi ya Thiong'o, lakini ndani yake waweza kupata mafunzo ambayo wataka kuyawata. Maana katika vitabu vingine mambo mengi ni sawa sawa na wisha, kama kuwa na mahindi lakini yenye wisha mgumu na mengi. Mimi sisemi kwamba wisha hauna manufaa. Wajua kule kwetu Siu na kwingineko hutumia wisha kuwapa ng'ombe na mbuzi, na ng'ombe na mbuzi wakila wisha mwingi hutoa maziwa mengi. Kwa hivyo utaona kwamba hata ule wisha ambao tutasoma ni hivi hivi hadithi novel za kisasa sasa zinaweza kuwa kuna wisha mwingi ndani yake, lakini mafunzo machache. Lakini tusiache yale mafunzo machache kwa sababu mimi siwezi kusoma kitabu hiki, kitabu kimeandikwa na kafiri au kimeandikwa na nani. Kila kitabu kama alivyosema Geoffrey, mtakariri kila alivyosema Geoffrey Chaucer, ambaye sisi tuliwahi kusomeshwa vitabu chake, Nun's Preachel, yani funzo la mhubiri na nani na yule mtawa. Haya mafunzo yake yalionyesha kwamba mwanadamu si kamili na mwanadamu ana hisi ambazo wakati mwingine hawezi kuzizuia, na hasa akiwa dini yake yaanza kumzia, lakini akili na hawasi haziwezi kumzia. Ndio sisi tukaambiwa tuowe, tukifika wakati wa kuoa tuowe, maana dini yetu haikamiliki mpaka asema mtu ambaye hajaoa ana nusu ya dini, na kamilishani dini yenu kwa kuoa. Manake utamakinika kwa Mungu ankupa mke mwenye kheri nawe, mke ambaye wasoma, mke ambaye ajua dini yake, ajua utamaduni wake, ajua kuhifadhi ule uungwana wa wazazi wao, wa kabila, wa dini yao, wa dini yake. Haya yote yamo katika kile kitabu au vile vitabu, make vingi ni volume nyingi, volume 4 ambavyo zasema Alfu Leila wa Leila. Mimi ndio nikakariri sana juu ya vitabu vili hivi, kimoja cha kale sana Kalila wa Dimna, na hichi cha kale hivi karibuni, ambapo mambo ya hivi karibuni yanaelezwa kwa wakati ule, wakati wa kina Harun Rashid na Abu Nuwas. Utaona kwamba huyu Shahrazad akieleza visa hivi ni kwamba avijua na ataka kueleza watu ili wapate kuvisoma. Utaona kwamba sisi mara nyingi hapa huambiwa kwamba hakuna somo ambalo watu walipenda lakini lina udanganyifu mwingi na ufisadi mwingi, ati somo la sharia. Somo la sharia si baya. Wabaya ni baadhi, hata si wote, baadhi ya wanasharia ambao waitumia sharia kwa vibaya, kwa sababu wajisharia maria, mtu hata kama hana haki utampa haki, na asiokuwa na haki na mwenye haki ukamkosesha haki yake kwa ule uhodari wako wa kupanga hiyo elimu ulionayo, ambao kwamba wale wasiokuwa nayo wakaona haya ni kweli asema huyu, afadhali tumfunge huyu au tumwate huyu. Haya yote yatokana na namna unavyotumia elimu yako. Ukiutumia kwa vibaya itakuangamiza kama walivyoangamiza wale waliosema katika kitabu cha Zubadu, faalimun biilmihi lam yulaman muadhabun kabla ubadul wathan. Yule ambaye amepaa ilmu lakini haitumii vilivyo ni sawa adhabu atakayopewa kushinda yule anayeabudu masanamu. Yule anaabudu masanamu pengine kwa sababu ya ujinga maskini, tokea wazazi wake wamwambia huyu sanamu ndiye Mungu wako, naye akakubali. Lakini huyo ana elimu kwamba huyu bwana hana haki, ukampatia haki, au huyu bwana yuna haki, ukamkosesha haki yake, ili kwa kutaka pato.
Hata wengine waambiwa hata ile pato akipata uliulizia yule mtu ampawa fidia, yeye akaizuia akaitumia au akaiweka benki ili interest yeye ale interest. Hata akija kikumbuka yule mtu ampata labda 50%, yani 50% katika ile interest ameichukua yeye, anambakishia zile takataka zilizobakia, kwa sababu kila pesa zikei na siku nyingi, wajua pesa zavundika thamani, na mtu ataka kununua kile kitu wakati alipozipata zile pesa, lakini akiwa hakuzipata kitu kile kitakuwa kimpanda bei na yeye pesa hajazipata. Kwa hivyo utaona kwamba uwana sheria au uwakili si somo baya, kama ambavyo vile vile kusoma dini au walimu si baya. Tunaona walimu wangapi sasa wawabaka watoto wao. Hata ubaba ni kitu kubwa sana, fatherhood. Lakini tumesikia baadhi ya wale Mungu aliopa punguani ya akili wakawa wabaka watoto wao. Kwa hivyo hakuna jambo lile wenyewe ni baya. Nitaka kusisitiza, yani kukokoteza kwamba jambo ni vile linavyotumiwa. Mpaka wiki ijayo, huyu ni Faraji Dumila akiwaageni kwaherini.